Ingĩhota gũtarĩria, ingĩhota gũtarĩria, ingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Ndoigire ngũtũra gwaku, o kũu hema-inĩ ciaku, ndũrĩkaga ũguo, ndũrĩ ndongoretio nĩwe. Ũhoro wa muoyo ndithanganagia.
Kama shwari, amani nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu.
Maĩ matheru.
Maguta matheru.
Your Excellency, hapa Othaya tunafurahia maendeleo. Na juzi, mnakumbuka juzi nilisema wale watu wanakuja hapo kwa mitandao kusema Othaya haijafanyika kazi. Othaya tunaona maendeleo ile tumesaidiwa na His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Hii hospitali yetu, Your Excellency, wakati tulisema mashini ikuje, mashini imekuja. Na watu wanatibiwa hapa sasa. Mwai Kibaki Hospital, mashini imekuja. Your Excellency, hii soko ile ulianza hapa, hiyo soko saa hii ni kuisha inaisha. The biggest market in Nyeri County inaisha hapa Othaya. Your Excellency, ile barabara zilikuwa na shida hapa Othaya. Matinga tinga ziko huko kwa barabara ikiendelea. Kutoka Othaya, kutoka Iriaini kwenda Mau Mau Road, kutoka Shika Dam kwenda huko Cairo. Hii barabara, Your Excellency, ile nilikwambia juzi, hii ya Kirangi kwenda Gatuturu, Kirangi kwenda Gatuturu. Hiyo barabara uliniambia itaanzwa na next week. Wiki ijayo contractor ameniambia atakuwa hapo vile ulimwambia. Your Excellency, tumefurahi sana. Your Excellency, nikianza kutangaza project ile umetusaidia hapa Othaya, nitatangaza mpaka jioni, sababu tuko na KMTC, tuko na maji ya irrigation, tuko na affordable housing, tuko na market ine, na Your Excellency zote zinaendelea. Tuko na miradi ya stima, tumesaidiwa na PS wa stima hapa. Miradi kila every ward tuko na last mile inaendelea. Your Excellency, tuko na dropping ya stima hapa na tulichukua Tulipima hii manyumba yote watu wa Othaya. Hii dropping ya stima na inaendelea, na tuliongea na PS wa stima atakuja kulaunch hiyo mradi, na hivi karibuni within 3 weeks atakuja kulaunch hiyo mradi, watu wa Othaya wapate mwangaza. Mimi nilisema nienda kutafuta maendeleo, na maendeleo ndiyo inakuja hapa kwetu, na sisi tunatafuta maendeleo. Nyinyi mnataka siasa ama maendeleo? Mnataka maendeleo ama siasa? Tuendelee na maendeleo. Mnafurahia hii maendeleo tunapewa na rais wetu? Tuendelee namna hiyo.
Your Excellency, tunataka kukushukuru juu ya Othaya Hospital. Othaya Hospital tulikuomba MRI na vitu mingi sana na umetusaidia. Your Excellency, hapa Mount Kenya region watoto wetu wameisha juu ya pombe. Sisi wamama hata kuzaa saa zingine inakuwa gumu juu vijana wamelewa na pombe sana. Si ni kweli wamama? Your Excellency, tunakuomba tupiganie maneno ya pombe. Juzi hapa Gatitu, Nyeri, tumezika vijana watatu. Mtu anakunywa tu pombe, analewa, anakuwa tu hajielewi. Kwa hivyo nataka utusaidie na administration. Wewe ukiongea watu watasikia. Sisi tunahitaji watoto wetu, tunahitaji vijana wetu na tunahitaji mabwana zetu. Si ni kweli wa mama?
We want to dignify our church. We want to do the right politics. Na tumesema ile siasa tunataka ni siasa ya maendeleo, ni siasa ya kazi. Tumesema siasa ya matusi hatutaki. Na ndiposa, Your Excellency, naomba nikushukuru sana. Every time you've come to this county, unawashanga, umetuashia miradi. Mimi kazi yangu ya Excellency ni kufuatilia vile miradi inaendelea, and I want to report to you. Kama hivyo Mama County amesema, vijana wa hapa Nyeri wakiongozwa na vijana wa hapa Mahiga wameshikana na wanataka sasa tuwasaidie kuendeleza biashara zao. Nimekuambia vile vile, Your Excellency, vijana wa pale Kieni wameshikana, wakulima wa vitunguu wanataka tuwasaidie kuweza kutengeneza cooperative ya vitunguu ndiposa waendelee. Na kama tunaweza patia watoto wetu, vijana wetu alternative, wawe na SACCOS, wafanye biashara kama hao vijana wa Mahiga ama hao wanakuza vitunguu pale Kieni, hiyo maneno ya pombe tutaimaliza.
Mnajua kwamba sisi kama kaunti tunaendelea kuomboleza baada ya msiba tulioupata wa ajali ya barabara pale Dedan Kimathi. Wale watu hawajazikwa, watu 16. Nataka nitambue hapa, Your Excellency, mambo haya yalipotendeka ulinipigia simu na ukaniambia, ukanipa pole kwa niaba yako na ukanieleza ni wafahamishe watu wa Nyeri pole zako. Zaidi ya hayo ukaniambia utanisaidia, na ni kweli umenisaidia. Siku ya Tuesday nitaweza kuwa na maombi ya pamoja na tutaweza kuzika wale watu 16, wengine ni wa kutoka Machakos, wengine ni wa Meru, wengine ni wa Kirinyaga, kuna wa Marurui na wengine ni wa huku Nyeri. Can allow me to say thank you, Your Excellency. Tunataka kukushukuru kwa niaba ya watu wa Nyeri na kwa wale wote ambao walipata haya matatizo. Ni vizuri niseme, Your Excellency, kwa sababu naona mara nyingi watu wakishangaa ni kwa nini tunaandamana na wewe. Hivi majuzi tumekuwa tukizungumza na wewe, na niseme hapa Othaya, katika hospitali hii ya Mwai Kibaki, tayari mheshimiwa amesahau kusema umetupatia hospitali tuongeze manyumba na vitanda 120 na ukatupa nusu bilioni ya kuendeleza hiyo hospitali. Nataka nikushukuru. Nikarudi nikaja nikakwambia mambo yangu yamekwama pale katika PGH. Hospitali yangu ilijengwa 1927, haina vitanda vya kutosha. Nataka nikushukuru, Your Excellency, kwa sababu wiki jana contractor mwenyewe alikuja Mchina na yuko kwa ground, ameanza kufanya kazi. Hospitali ya bilioni 1 itajengwa. Na tunataka kukushukuru sisi watu wa Nyeri kwa sababu umetusaidia pale. Tunapozungumza Rais, nimepitia Ruringu nikija. Ruringu inaendelea na tarehe 12 Disemba umeniahidi tutafanyia sherehe za Jamhuri pale. Nataka nikushukuru. Asante sana.
Your Excellency, jambo la mwisho, angalia mtu akitoka Nairobi anafika pale katika ile Marwa Roundabout Exchange. Nikakwambia Your Excellency, mambo yetu yakikwamia hapo Nyeri itakufa. Ukatoa amri barabara iendelee, itoke hapo ifike Nyeri Town, iende Muiga na iende kwa airport. Nataka nikushukuru wewe ambaye unashindwa kwa nini mimi ninatembea na rais, nimekujibu na hiyo ndiyo jibu langu, na nitaendelea kutembea na rais kwa sababu anatenda. Tuko pamoja. Na basi ningetaka niwaombe wale watu wote ambao tuko kwa sasa, serikali iko kazini, inafanya kazi. Tulichagua serikali itufanyie nini? Kazi. Je, itafanyaje kazi kama sisi kazi yetu ni kuivuruga na kelele kila siku? Tuache wale wanataka kupinga serikali waendelee, lakini wananchi tuachie serikali nafasi itende kazi tuliyoipatia ambao ni faida kwetu. Nataka niwaulize, Rais William Samoei Ruto ametoka Uasin Gishu. Akienda Uasin Gishu atabeba hiyo hospitali yetu? Akienda atabeba hii andũ aitũ, watu wetu? Haya, siendelei kutoka hapo. Na
Your Excellency, you are a leader who likes people to be united. And through your hard work, Your Excellency, hii picha ambayo unaiona hapa, hawa bishops wote umekusanya na umeshikanisha hii kanisa ya AIPCA ikawa kitu moja. Kwa sababu ya hiyo ndio maana unashikanisha Wakenya wote na unatuambia sisi kama wafanyikazi wako tufanyie Wakenya wote kazi, kwa maana Kenya ni yetu sisi wote. Ndio maana kwa saa hii Nyeri County peke yake umeipa 1.4 billion shillings kushikanisha stima. Tupigie rais wetu makofi. Na rais, ulinieleza vizuri sana, ukaniambia tufanye kazi kila mahali bila ubaguzi. And today, Your Excellency, I want to assure you that kutoka Mukurweini kwenda Tetu, kwenda Kieni, kwenda Manyatta, kwenda Buuri, kwenda Ol Kalou, kwenda Gilgil, eneo zote za Kenya kuna miradi ya stima na miradi ambayo inaendelea.
Your Excellency, mimi nataka nikushukuru sana kwa upendo yako kwa watu ya Kenya, kwa kujituma kwako, kwa ile bidii ambayo unafanya na mapenzi mingi kwa taifa letu la Kenya. Na ndiyo maana mipango yote ya serikali yako inaonekana katika kona yote ya Kenya. Mipango ya elimu, mipango ya stima, mipango ya maparapara, na vile vile ukaonelea ni vizuri uchunge wafanyikazi wote wa serikali. Ndiyo maana mwaka huu Januari tarehe 1 ulihakikisha kwamba wafanyikazi wote wa serikali wanaongezewa mshahara, wanaongezewa housing allowance pamoja na ile ingine tunaita commuter allowance. Hiyo ni maono, ni bidii, ni kujituma kwako na mapenzi yako kwa taifa letu. Sisi kama mawaziri wako tunaendelea kutia bidii kuhakikisha we are serving all Kenyans without fear or favor, bila kuzingatia misingi ya kisiasa ama misingi yoyote ile, ili kuhakikisha kwamba kazi ya serikali inaonekana kona yote ya nchi yetu ya Kenya.
Kazi ya kuweka watoto wetu mahali pazuri. I want to ask parents, let us not surrender our children to other people. The church, let us not surrender the young people of our nation to foreign ideologies. To be able to contain drug abuse and abuse of alcohol, it requires a whole of society approach. Lazima sehemu ya wazazi, wazazi watimize sehemu yao. Sehemu ya kanisa, kanisa itimize sehemu yake. Na sisi kama serikali tutatimiza wajibu wetu, na viongozi wetu wote tuungane ndio tuokoe watoto wetu na tuokoe taifa letu la Kenya. It is our collective responsibility. We are going to lead from the front as government, but We want to ask parents, the church, society to work with us. Mimi nataka niwaambie nyinyi vijana, sisi wote kama wazazi tunafanya bidii kwa watoto wetu, na hatutaki watoto wetu wapotee kwa mambo ya madawa ya kulevya na mambo ya pombe. Viongozi wa kanisa hapa, wazazi wanajuta, wako na matatizo na watoto wetu kwa sababu ya mambo ya madawa ya kulevya na maneno ya pombe. Na mimi nataka niwaeleze katika taarifa yangu ya tarehe 1 mwaka huu Januari, niliwesema tunaweka mpango kamili, msikuwe na wasiwasi. Haya mambo ya pombe yatakoma katika taifa letu la Kenya. Hiyo maneno ya pombe, nimeamrisha watu wa NACADA, nimeongeza watu wa anti-narcotics unit. Tumekubaliana vile tutakabiliana na wale wanaleta madawa ya kulevya kuingiza taifa letu kutoka mataifa zingine, na wale wanaharibu vijana wetu kwa pombe haramu. Na wasikiza kwa makini, and I want to commit to you that we are going to deal decisively and conclusively on matters of illicit brews and drugs and narcotics. Kwa hivyo nyinyi vijana nawauliza, tunawajali kama wazazi, tunawajali kama serikali, na nyinyi pia mjiepushe na mambo ya madawa na pombe. Na sisi zote kama jamii, kazi ya kupigana na pombe. Na mimi nataka niwahakikishie, mnanisikia vizuri? Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba mimi nitarudi hapa kwa sababu niko na kazi kubwa ya kumaliza, ya kukamilisha hapa. Niko na kazi mingi. Bado niko na kazi ya barabara, niko na kazi hiyo ingine, niko na kazi hiyo ingine, na mimi niko tayari kwa mtihani. Kila mtu apimwe na kazi yake. Mtu ya kutukanana awekwe kwa kilo yake ya matusi. Mtu ya sarakasi na vitimbi awekewe ratili yake ya vitimbi. Mtu ya kazi kama mimi, munitafutie kilo yangu, mimi nitaweka kilo yangu hapo ya kazi. Neguo kana tiguo? Tutafanya namna hiyo. Ama mnasemaje? Kwani mnafikiri ati kuna mtu atanitisha? Ati akuja atengeneze propaganda hapa, azunguke zunguke, ati William Ruto, William Ruto. Mimi niko na uhusiano na watu wa Nyeri na haikuanza jana. Mimi nimekuwa hapa bwana. Kwanza hakuna kiongozi wa Kenya hii ambaye ametembea hii Nyeri kuliko mimi. Wale wote ambao wanajifanya ati wanataka kushindana na mimi, hakuna hata mmoja. Hawajui kanisa iko wapi, hawajui barabara iko wapi, hawajui kazi ya wananchi iko wapi. They don't know. Watu ya kuongea barabarani, oh, porojo, propaganda, must go, sijui, Kasongo, sijui. Hiyo nitapatana na hawa hapa mbele. Ama namna gani? Kila mtu atakuja hapa aseme mambo yake. Ama namna gani watu wa Nyeri? Yaani unafikiri kuna watu wanaweza kufikiria kwamba watanipigia kelele kelele kidogo, ati niwachane na watu ambao wamenifanya nikakuwa rais, niwachane na hawa? Kwani mnafikiri mimi ni wazimu? Haiwezekani hiyo. Watafute kazi nyingine ya kufanya, mimi niko hapa na tutakutana na hawa hapa. Niguo kana tiguo? Mambo itakuwa namna hiyo. Kwa hivyo mimi nataka niseme asante sana kwa kunikaribisha hapa Nyeri, na nitakuwa hapa tena na tena na tena mpaka Nyeri ibadilike na Kenya ibadilike.